La kukamatwa wanaokula mchana, kimsingi niseme tu kwamba hakuna sheria ambayo inakataza watu wasile mchana mwezi wa Ramadhani, ukiondoa sheria ya Kiislamu au imani ya dini ya Kiislamu. Tukio lile ambalo lilitokea, nilipokea message clip kutoka kwa kiongozi ambaye sitamtaja hapa. Kuna vijana walikuwa pale Mnazi Mmoja pale wanavuta bangi mchana, bado ninao ile clip. Na bahati nzuri ni kwamba aliyekuwa na rekodi anazungumza kwamba watu wanavuta bangi mchana, wanakula mchana, nadhani na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo kilichofanyika, nilitoa maelekezo kwamba ifanyike operation wale wavuta bangi, kwa sababu bangi ni kosa la jinai. Hakuna sheria hapa Zanzibar ambayo inaruhusu kuvuta bangi. Sasa shida iliyojitokeza ni kwamba operation hii nadhani ilikamata waliomo na wasio kuwemo, kwamba wavuta bangi na wengine ambao walikuwa wanakula mchana. Tunafahamu kwamba kunakuwa na operation sometimes zinafanyika kwa mamlaka nyingine za kiserikali. Mamlaka nyingine za kiserikali huwa zinafanya operation hizo. Wajibu wetu sisi kama jeshi la polisi ni kusimamia operation za aina hiyo ili zifanyike kwa usalama na amani, kwa sababu nadhani kuna bylaws ambazo wanazitumia labda kuwashughulikia watu wa aina hiyo. Sasa sisi kama vyombo vya kusimamia sheria na kudumisha amani na usalama hapa nchini, zinapofanyika operation za aina hiyo, wajibu wetu sisi ni kuhakikisha kwamba operation hizo wanazifanya kwa amani na utulivu. Tumeona pale Darajani mara moja kuna taasisi moja ilikuwa inafanya operation ya kukamata nadhani Wamasai kama sikosei. Nadhani mliona kilichotokea. Ni kwa sababu hakukuwa na chombo chochote cha ulinzi na usalama kusimamia ile operation ili kuhakikisha kwamba inakwenda kwa usalama. Kwa hiyo nadhani ni slip of the tongue ya aliyesema kwamba tunakamata watu wanaokula mchana. Nadhani hata ukisikiliza ile clip wakati kiongozi huyo anazungumzia, ni kwamba ni mchanganyiko pale wa watu ambao walikuwa wanavuta bangi ikaunganishwa na hao ambao wanakula mchana. Lakini kimsingi sisi hatuna mamlaka au hakuna sheria ambayo inasema kwamba tuwakamate watu ambao wanakula mchana mwezi wa Ramadhani, isipokuwa kuna taasisi za serikali au kuna mamlaka nyingine za serikali kwa kutumia bylaws wanaweza wakafanya operation hizo, na jukumu letu sisi kama polisi ni kuhakikisha kwamba pale zinapofanyika operation hizo, basi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba zinafanyika kwa amani na utulivu.